Najua issue nzima yote unaielewa. Isipokuwa mimi baada ya kufanya uchunguzi wangu nikajua huyu bwana kwa sababu ni kamanda mkubwa na nyie huwaga mpindishi. Ndio maana nikaamua kwanza kukutoa kule ofisini nikulete kwanza huku ili nizungumze na wewe. Nikiwa nina maana kwamba ili jambo liko chini ya uwezo wangu mimi. Na ndio maana nikajua tayari hapa kijijini tayari mambo yameshakuwa moja mbili tatu. Huyu kamanda wacha nimtoe kule nizungumze na wewe. Bwana, hapa nilipo nimekuleta huku nikiwa na maana kwamba kuna bahasha yako. Vita ya mapenzi huwa haishi kwa kutumia bunduki, gobole wala nini. Ni maneno tu madogo madogo, ujanja ujanja hapa na pale amekuwa amekwisha tayari. Mimi nadhani hili jambo nilikuacha kwanza wewe kwanza uzunguke kijijini hapa, usikilize mlolongo. Nadhani picha kamili umeshaipata. Kwa kuwa picha kamili umeshaipata, mimi hiyo kesi iko chini yangu mimi. Kwa ni jambo zuri ambalo naelewa jambo lote kila kitu.
Msima mwenyekiti. Mwenyekiti, katika hili usilete longolongo. Yaani wewe baada ya kugundua nikafikiria umenitoa ofisini labda kuna kitu unataka kuniambia hapa. Kumbe hapa unakuja kuniperemba peremba. Una swala la msingi la kuniambia. Sasa naomba unisikilize. Hapa ndipo nimekuagizia defenders mbili. Yaani unapelekwa kama magaidi wengine. Kama vita mapenzi ishakuwa vita la yake ni makamanda kuingilia kwa ajili kunusuru ili vita isitokee. Na ngwambie taarifa yako mwenyekiti. Hii safari hii tunakwenda kucheza na sehemu ya vinyweleo. Yaani tunaanza na nyusi sehemu bwana ambapo unajua kuna vinyweleo ndio tunapokwenda kucheza napo. Ili ujue wewe ni mtu umesaidia serikali. Na wewe kesi yako ni kunyongwa.
Sasa sikiliza kamanda, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wala haitaki kuwa na hasira wala nini. Ili jambo nishakwambia tayari, nimekutoa kule kuleta hapa nikiwa na maana kwamba bwana, mimi nina mzigo wako. Na bahasha yako ambayo ilionona.
Ngoja wewe. Na maana kuna hela.
Sina, nimekwambia kuna mzigo hapo wa hela nimeandaa ndani.
Ana maana kama hiki kijamaa kijeba kilipitaji kwa wananchi, mbona kijamaa kifupi kifupi?
Sisi watu wafupi ndio maana tuligundua ngazi, ndio maana tukaambiwa tuna akili nyingi sana kwa sababu hiyo.
Kumbe una akili sana.
Shida iko wapi tena kamanda wangu? Sasa mimi niseme kitu kimoja, niko tayari kutekeleza wajibu wangu, lakini nao sasa kijiji kizima kikapata taarifa hizi kwamba kuna moja mbili tatu walifanya hivi na hivi. Mimi mwenyekiti Hussein ni jina kubwa sana, Hussein Kindamba. Wananitambua tu kama sifanyagi mambo kama hayo hapo. Kwa hiyo na wewe uwe makini, ila naomba nipe dakika mbili nikachukue mzigo na kuletea.
Bana hivyo, changamka. Bana Kindamba, uko vizuri sana.
Yes, serikali kubwa. Naam. Ah, sana.
Mwenyekiti, samahani. Njoo. Bwana Kindamba, tembea yako. Mzunguko wako. Jinsi unavyotembea inanitia shaka kidogo kama unaweza kunitoroka. Naomba tuongozane.
Ina maana wewe uniamini kamanda?
Bwana, wasiwasi ndo akili.
Wewe huniamini mimi?
Wasiwasi ndo akili, tuongozane.
Mimi ndio Hussein Kindamba mwenyekiti ambaye sijawahi kufeli mambo yangu.
Katika hili nimeshaka na wewe tuongozane. Kwani kuna ubaya gani? Tuongozane. Utajua kama ipo na kama hela haipo unajua unacheza na defender.
Na kijiji wewe?
Oye.
Na kijiji wewe?
Oye.
Nashukuru sana na kijiji. Sina haja ya kujitambulisha, nadhani hakuna asiyonijua mimi. Ila nishukuru sana kwa kuitikia wito. Ni sifa kijiji chetu hiki hapa. Najua wakati kama huu hapa ni wakati wa masika. Mvua zinanyesha, watu wako mashambani kutafuta riziki, lakini mmeacha shughuli zenu za kilimo na nini na hadi mmekuja kuitikia wito huu. Niseme niwashukuruni sana na pia nikupeni sifa, jipongezeni kwa kupiga makofi kwanza kabla yote. Wanakijiji wewe! Wanakijiji, hapa nilipo mimi nina uongozi ambao uko hapa. Hapa nina mkuu wa kituo, huyu mkuu wa kituo Mwandiga Jemedari. Mheshimiwa, ningependa aje kuwasalimia wanakijiji wenzangu.
Oye. Amani ipo? Kuna mtu kaiba au kaibiwa? Usiongee hamna kabla hujajisearch. Kama ukionekana kitu cha mtu tunakubeba. Nawahakikishia nipo kwa ajili ya usalama wa wananchi. Na kwa niaba ya mwenyekiti, kila zoezi nadhani litakwenda vizuri.
Sawa.
Serikali ipo hapa. Makofi kwangu tafadhali.
Amani ipo, lakini nisingependa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, amani ipo.
Hivi wewe kule ndenda hiyo mwenyekiti, kuna amani gani hapa? Hapa kuna amani hapa kutuleta hapa kutuweka watu wengi kwa namna hii. Eti kujifanya hapa kuna amani. Wakati mtoto wangu mimi kapotea. Wewe unasema kuna amani, amani itoke wapi? Hakuna amani. Bwana wewe, usilete ujinga wewe mwenyekiti wewe. Wewe kila siku unikoroga koroga akili mimi kwa nini wewe?
Ngoja nikutole mwani kwanza kuone vizuri maana wewe jinga jinga hivi kusema hapa kuna amani. Hapo sababu leo umeona serikali hapa. Bah. Hivi hapo kufanya wewe unajua kuongea kutendenda tu. Wewe hujui kama mtoto apotea hapa. Mtoto wangu amepotea mpaka leo hajaonekana. Wewe unasema eti amani ipo. Amani ipo kwa wapi? Nini? Jinga kubwa wewe. Una lolote wewe?
Kiongozi mkuu.
Wewe unataka kuniambia nini?
Nisema hivi kwamba ndio maana tuko hapa. Shanaelewa? Kama tuko hapa ni kwa sababu amani itakuwepo. Labda nisisitize. Nisisitize. Okay. Amani ipo ya kutosha. Sio ni kiongozi? Yaani tutakachokihakikisha ni kwamba kama hata kuna kunguni au kuna mtu kaibiwa, ni ya lazima atarudishiwa. Sio naeleweka? Na atapewa haki zake za msingi. Kwa hiyo hatujaja hapo kucheza, anaongopa mwenyekiti.
Sasa hii.
Kwa hiyo kila mmoja ambaye anadai haki yake ya kimsingi atapewa. Uongo kweli? Waye waye!
Waye!
Fagilia kiasi gani, sema wawa.
Wawa!
Anze kuwa na amani. Kuwa na amani, kila kitu kitakwenda vizuri. Kuwa na amani. Sasa wananchi, kwa nini?
Ndio.
Kuwa na nini?
Na amani.
Kila kitu kitakwenda vizuri. Inaelekea umeharibu sana. Umeharibu. Naomba nisikize. Ukiona hadi wananchi wanakuchana hadharani, kuna mara umekunywa. Sasa nirekebishe. Sasa pigia mimi nilipopigia.
Wananchi wewe. Nashukuru sana wananchi kwa kuwa tulivu. Nadhani kama nilivyowaambia kijiji chetu kina amani na haya nimewaleta watu kwa ajili ya kutuliza utata ulioko hapa. Baada ya kumtambulisha kamanda mkuu wa kituo cha Mwandiga na yeye kuzungumza mawili matatu na kijiji, sio mbaya nikamkaribisha na kamanda mkuu huyu hapa, maana huyu ndio mtuliza usalama na muangalia amani na kila kitu. Kwa jambo lote linakuwa limetokea katika kijiji chetu au sehemu yote kitengo, yupo kamanda mkuu. Kwa ningependa naye ajitambulishe au angalau aje kuwasalimia na kijiji.
Wanakijiji oye! Wanakijiji oye! Tuko pamoja.
Wanakijiji, kama nilivyowaambia, hapa kuna amani. Ndio maana nikaja. Haya, inuka.
Jamani wanakijiji wenzangu, si mnajua kuna mwenzetu aliyepotea?
Ndio.
Jana wakati tunachota maji kisimani, kuna mdada tulimkuta akasema anajua bibi harusi alikofungwa.
Wewe, sema kweli.
Hey!
Kweli?
Nani huyo? Nani?
Wewe bibi, wewe binti. Kama nisikize. Kama ndio maana tuko hapa na tunazungumzia swala hilo kwamba kama kuna tatizo, ndio maana tuko hapa kwa maana kulitatua. Wewe binti, kama una uhakika, kwanza muogope Mungu. Una uhakika na hilo?
Ndio.
Naomba nisikize. Ushanichanganya. Kwanza kitendo cha kuambiwa yupo nimeshachanganyikiwa. Shanielewa chapagawa. Sababu ni nitaonekana kwamba siwezi kufanya kazi ya serikali vizuri. Nitaonekana kwamba na mimi nipo katika hii. Kwa mzee, hili swala la huyu mtu nataka apatikane. Bibi anajua alipo. Una uhakika? Sasa kama una uhakika, hili ni swala la moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunaongozana. Jua hilo swala bwana kamanda. Naomba tuongozane. Naomba tuongozane. Hatuwezi kukaa. Jamani, kwa na amani. Jamani, kidogo kidogo.
Lazima apatikane.
Kidogo kidogo. Kidogo. Ah, tuondoke. Haya, tuondoke. Kidogo jamani, tafadhali. Jamani, nasema hivi. Ah, dakika moja. Jamani, iko hivi. Tumekuja kumhoji shahidi, lakini shahidi bahati mbaya anaumwa. Hatumuwezi kumhoji shahidi ambaye anaumwa, tunaweza kusababisha madhara mengine. Hivyo basi, sisi kama watu wa usalama tuombe tumwache kidogo apone, ndio tuweze kujadiliana.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Wanakijiji, naombeni muwe watulivu.
Haiwezekani mwenyekiti, tukiwa tukapotea.
Lengo tumekuja hapa kumuona mgonjwa ili tumuulize tupate ushahidi kwamba ni je, amemuona hajamuona. Kila mmoja anamuona mgonjwa yupo yuko tabani. Utamuuliza mtoto mgonjwa.
Ataongea nini huyu? Ah, sikiza mwenyekiti, nisikize. Yaani iko hivi, hapa nasema hivi. Najua nimetumia uzalendo sana sana. Nimeonekana ni uzalendo wa ndani. Sasa mama, nichukue nafasi yangu ya kuwa mtu wa usalama. Ninawaomba kwa kuwa mtaki kwa hiari yenu nitumie nafasi yangu. Naomba nitoe dakika 2 mtawanyike.
Itakuwa bwana, toka bwana, tokeni bwana.
Afande, cheza nao, cheza nao. Afande, fanya kazi yako.
Ooh, ah, lolo vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita, vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita. Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi.
Shalaiza.
Ah, mtaani hapakaliki kabisa.
Nini tena?
Ah, hey. Sio mtoto, sio mkubwa. Kila mtu tayari anajua hili swala kwamba tayari lishafanyika.
Tunafanyaje sasa?
Nimeshamalizana na mwenyekiti. Tumepewa masaa 24 tu. Tunatakiwa tusiwepo hapa, tuondoke.
Kwa hiyo
Inabidi tufuate maagizo. Lakini kitu kimoja wazee, huyu binti atakufa kwa sababu toka tumkamate hataki kula kabisa.
Niiche mimi. Atakula.
Vita, vita ya mapenzi vita, oh vita, vita ya mapenzi vita.
Umegoma kula. Toa ile dude lako hili. Kula. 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 Kunywa. Shika kula. Kula. Wewe unanijua vizuri. Mimi naitwa Wanko. Sina masiara. Kunywa.
Kwa. Listen mwanangu. Utamuumiza tu bure huyo. Alafu unajua dili lenyewe tujamaliza babu. Achana naye. Sawa? Achana naye babu. Achana naye.
Tamaa kutamani asiyekupenda kupenda yatakutokea puani. Kupenda usipopendwa, usipopendwa wenyewe wamependana, tamaa zilimponza fisi, bure kuja kugombana.
Mfunge wewe.
Haya mapenzi ya vipi?
Funga funga.
Ukweli unafichwa, uongo hadharani.
Owe kimya wewe. Hebu kimya. Owe we.
Mapenzi ni vita, msongo wa mawazo moyoni, vita, vita ya mapenzi vita, kutwa kucha, oh vita, vita ya mapenzi vita, ni lini takwisha?
Tulia wewe.
Vita, vita ya mapenzi.